Kwa hiyo mke wangu huyu unamuona hapa mbele yako ni rafiki yangu kipenzi. Nimesoma naye kidagati, tukaja hapa kinani nani, vyote nimesoma naye shule ya msingi, chekechea, vidudu, vyote nimesoma na huyu. Kwa hiyo jina sikutajii, mwenyewe anajitambulisha.
Karibu shemeji.
Asante. Shemeji, mimi naitwa Omar Jafari, ukipenda niite pa pa.
Basi bwana. Baba basi. Kasha kujua hiyo papa bwa, achana nayo. Kasha kujua. Kwa hiyo sasa, alafu leo yule jirani kaja. Ndio maana nasikia kelele kelele leo, nyumba haijatulia kabisa.
Amesharudi.
Ah, ndio maana. Kwa hiyo kakuletea zawadi au?
Bwana mume wangu achana naye.
Kwa hiyo sasa nisikiliza kwa makini. Kwa hili nalokuambia tena unifahamu kwa uzuri kabisa. Yaani ukitaka kujua mimi mumeo hasira zangu ziko wapi, ukitaka kujua ubaya wangu mimi uko wapi, nisikie malalamiko kwa huyu bwana. Yaani kaja wewe umemwambia, yaani kakuomba kitu umemnyima. Ah, we hapo utanijua. Nakwambia utanijua kwa uzuri ubaya wangu mimi mumeo uko wapi. Akija akikuomba kitu mpe ruksa. Mumeo nimesema Father house.
Shemeji, kama ulivyomsikia ndugu yangu, nikikomba kitu chochote usininyime. Unaona shemeji ndugu yangu?
Yaani ndio sheria, mazingatio yazingatiwe. Kwa hiyo ukitaka unikele, unaondoka mchana kweupe. Nikisikia umemnyima huyu bwana, unaondoka mchana kweupe. Maagizo yazingatiwe na itifaki kama Father House alivyosema. Sasa basi mimi wacha nimsindikize kwa sababu tumekutana huko ndo nikaamua nije naye hapa.
Sawa.
Haya, wewe nenda ndani, mimi narudi. Twende bwana.
Ah, shemeji mimi naenda.
Wewe twende bwana, stari. Nini sasa?
Chochote?
Wewe. Mtagaili au ni gaili? Ni mwita ni gaili.
Ah, tuondoke bwana, mimi nimeleta makosa ndugu yangu.
Wewe vipi wewe?
Yes, ndugu.
Wewe vipi?
Tumbo linaniuma tu.
Tumbo limefanyaje?
Yes, yani kuna kitu tumboni kwangu kama kinanyonga nyonga hivi.
Tumbo ndo limeanza sasa hivi hapa.
Kinataka kitoke. Nilikuwa naomba niende nyumbani kwako pale mara moja nikajisaidie.
Yaani tumbo linanyonga nyonga nini sasa? Yaani sijakuelewa, nyosha maelezo.
Yaani kuna kitu kinataka kitoke, yani gogo, yani nataka litoke yani.
Ah, sasa sikiliza. Wewe tumetoka kule fresh kabisa, fiti kalikiti. Si umeelewa? Unakuja hapa unasema tumbo. Yaani tumbo ile wakati wewe ulikuwa pale kipande nusu eti kipande. Ulikuwa mzima kabisa, wewe unasema tumbo tunakuja hapa linauma.
Yaani ninachokiongea hapa ndugu yangu sio masiara, naomba unielewe. Naomba tu niende nyumbani kwako pale nikajisaidia, yani dakika moja nyingi.
Sasa wewe mgeni, wewe kwangu mimi utapajua wakati wewe mgeni.
Napajua si kichochoro hapo nakata kona mbele kuna nyumba nyekundu pale.
Ah, ushapakalili kwangu au sio?
Ndio.
Sasa sikiliza. Nakupa one time at one time. Nakupa dakika hii moja. Mimi nakusubiri hapa kwa Mama Juma hapa.
Yaani mwana dakika moja hiyo nyingi ndugu yangu.
Basi wai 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 wai. Atakutoka bwana. Au unataka unaruhusu kutoka? Wewe vipi bwana?
Shemeji karibu.
Asante shemeji. Kama ndugu yangu alivyosema kwamba nikitaka kitu chochote inatakiwa unipe. Nilikuwa naomba pa pa ba.
Shemeji, yani hata chakula chenyewe sijapika. Ndio kwanza nilikuwa nimejiegesha, nilikuwa nimelala.
Ah, hapa nilipo mimi nimeshiba, sitaki chakula. Nataka yale mambo yale ya kiutu uzima yale. Sisi kule kwetu kule tunaita kikacholi au kikababu.
Shemeji, kacholi kababu?
Ah. Yaani hiyo kikacholi au kikababu ni kule kijijini kwetu ndio tunaita hivyo. Naomba yale mambo ya kiutu uzima shemeji, wewe unielewi?
Hapana, naomba basi umsubiri mwenyewe.
Nimsubiri mwenyewe? Mimi nakuomba wewe, simuombi yeye. Wakati rafiki yangu tu mwenyewe yule ndugu yangu amelizia kabisa. Wewe mwenyewe ulimuelewa jinsi alivyoongea. Sasa usijifanye mkaidi.
Sasa hizo kababu kacholi mimi nazitoa wapi?
Wewe unatakiwa unipe.
Eh?
Basi naomba ya kibibi.
Ah, mimi siwezi bwana.
Fanya hivyo shemeji bwana. Au nimpigie simu? Ngoja nipigie simu.
Basi karibu.
Ah, Majani.
Sikilizeni vilio, sikilizeni sauti. Pa pa pa.
Huyu mwanamke anapenda kulala huyu. Wewe mke wangu.
Abe mume wangu.
Ah. Wewe bwana kila muda mbona unapenda kulala wewe? Wewe babako mzakalala nini wewe? Wewe vipi mbona kila muda unapenda kulala? Ule mzee mzakalala wewe babako.
Hapana mume wangu.
Hebu toka kwanza vizuri bwana, usongee na mimi nani hapa. Kwa hiyo wewe muda tuliotoka mpaka sasa hivi na maana ulikuwa umelala. Haujafanya hata maandalizi yote ndani.
Mume wangu shemeji alikuja.
Ehe, alipokuja
Yupo ndani.
Eh? Cristiano Ronaldo Jesus. Yupo ndani. Alafu na mlango mmefunga.
Lakini mume wangu
Eh.
si uliniambia kwamba kila kitu akitaka shemeji nisimnyime?
Kwa hiyo umempa? Eh?
Ndio.
Ais! Mungu ninusuru hili jambo. Sasa sikiliza. Mimi nilivyosema wewe umpe, sijamaanisha kwamba umpeane hivyo vitu vingine. Mimi nimemaanisha chakula, maji ya kunywa. Sasa inakuwaje mpaka vitu vingine mnapeana? Na mlango ndio maana kumbe mko ndani humu, mlango mmefunga, si ndio? Kumbe mlikuwa mnafanya yenu, mnaburudika. Au nimekuelewa? Hebu kwanza nieleweshe vizuri yani, sijakusikia. Ah, ha, ha, Hamadi. Hapo tayari. Kwa hiyo wewe baba, nilivyokuelekeza mimi, umeamua kwenda tofauti na mimi, si ndio?
Shemeji aliniambia nataka kunipa kacholi.
Kelele, kacholi gani? Kacholi gani mchana kweupe? Najua kali mmefunga mlango. Kwa hiyo ina maana wewe umeamua kunisaliti mimi, si ndio? Nauliza, umeamua kunisaliti mimi, si ndio?
Wewe usema nipe chochote.
Nini?
Chochote.
Chochote. Kwa hiyo chochote mimi nilimaanisha kuna chakula, kuna maji ya kunywa. Kwa hiyo ulinielewaje? Eti kwa hiyo ulinielewaje?
Sasa mimi nashangaa.
Nilivyosema kwamba chochote akitaka umpe. Wewe ulinielewaje?
Mimi nilielewa chochote kile.
Ndio, chochote si chakula, maji ya kunywa. Sasa sikilizeni niwaambie. Mimi sina haja ya kuumiza kichwa na nyinyi watu wawili. Kwa sababu nyinyi watu wazima mnajitambua. Naomba hizo starehe zenu cha chochote kamalizeni huko.
Shemeji.
Nawapa sekunde 2, 3, 4.
Shemeji fursa hiyo.
Bwana shemeji mimi niache.
Wewe baba, wewe baba, wewe baba.
Bwana mimi niache.
Yaani mchana kweupe alafu shemeji yako wewe kweli kunisaliti mimi? Shemeji yako japo leo inaniuma. Naenda kulilia ndani.